Baada ya kufanyika ufunguzi wa mafunzo ya sheria ya utoaji wa huduma za leseni za biashara kwa maafisa biashara mkoa sita ya biashara hao ambao wamepatiwa mafunzo hayo wameweza kuzungumza, na hivi ndivyo maoni yao wameweza kuzungumza.
Kinacholeta changamoto kati ya watumishi wa idara za biashara na wafanyabiashara ni sana sana ni ukosefu wa elimu na uelewa juu ya kazi ya serikali na watumishi wake na majukumu yao na wafanyabiashara. Kupitia mafunzo haya tutajifunza jinsi gani ya kutengeneza mahusiano kati yetu na wafanyabiashara na wadau wa biashara na kuwapa elimu jinsi gani serikali inalenga kuwasaidia na kuwawezesha kufanikiwa zaidi katika biashara zao kuliko kutuchukulia sisi kama maadui au watu ambao hatuwasaidii. Naitwa Amedeus Daudi Mroso kutokea Nsimbo DC Katavi.
Majina naitwa Mustafa Ayubu Kimume, ni afisa biashara kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu. Actually kwenye mafunzo haya tunajifunza vitu vingi kuhusu masuala ya leseni, na hii inasaidia kuhuisha hata taaluma za watumishi. Na kwa kipindi kirefu tulikuwa hatupate ya mafunzo, lakini sasa hivi BRELA kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji wameweza kutuletea mafunzo haya kwa maafisa biashara wote kanda hii ya Ziwa. Lakini mafunzo haya ni hususan kuenda kuwapa elimu wananchi wafanya biashara namna ya kupata huduma za leseni, kupata namna ya kulipa kodi, namna ya kujitambua, kutambulisha, kusajili majina ya biashara. Kwa hiyo haya, badala ya kwenda kukamata leseni, kukamata wafanyabiashara, ni vyema mafunzo yanapotoka yanatusaidia kwenda sisi kuwapa elimu ya namna ya kulipa kodi, namna ya kujisajili kwenye mifumo ya leseni na kadhalika. Ndogo inayotolewa ni uelewa mdogo pia wa sisi maafisa biashara wakati wa utoaji wa leseni, lakini wakati wa kuwaelimisha hao wananchi. Wananchi wanahitaji elimu kutoka kwa sisi, ndio msaada mkubwa wao. Kwa serikali inapaswa kuongeza nguvu zaidi kwa watumishi wake, kuwawezesha ili kuweza kufikia maeneo ambayo hayafikiki kwa rasilimali, ili waweze kuwafikia wananchi wengi na kutoa huduma hizi za elimu kwa juu ya utoaji wa leseni. Wanatakiwa kucomply na sheria za serikali. Wanatakiwa kujua serikali kwamba ipo, wanatakiwa kuona namna ambavyo wanaweza kuwa walipaji kodi wazuri, wanarasimishwa kwenye mifumo kama hizi ambavyo unaona, ili waweze kushindana kwenye soko la biashara.
Naitwa Alicia Lugayukamo Anton, ni afisa biashara kutoka Halmashauri ya Mji wa Bariadi. Mafunzo haya yanatusaidia sisi kama maafisa biashara kwanza kuongeza uelewa na uwezo wetu jinsi ya kuwahudumia wale wafanyabiashara ambao tunawasimamia ndani ya halmashauri zetu, lakini pia inatujengea uwezo, kuwaongezea uwezo pia wafanyabiashara pale wanapokuja kuchukua leseni, kwa kuwaelimisha ni aina gani ya biashara ya leseni ambayo anatakiwa apate kulingana na biashara yake. Kabla ya mfanyabiashara kufikia uamuzi wa kufunga biashara, cha kwanza anapaswa afike katika ofisi za maafisa biashara kwa kulingana na eneo alilopo, ili waweze kumsaidia kupata uelewa kwanza nini anapaswa afanye. Labda unakuta changamoto ni upande wa mtaji wake, labda hajajua ni jinsi gani ya kukuza mtaji wake, jinsi gani ya kutunza zile taarifa zake za fedha. Kwa kupitia sisi maafisa biashara tuna uwezo wa kumuongezea uwezo yeye, nini afanye, kipi achukue hatua hipi, ili kabla hajafikia hatua ya kufunga biashara yake. Kwa natumaini mfanyabiashara yoyote ambaye amefikia hatua hiyo, akifika katika ofisi zetu maafisa biashara, ana uwezo wa kubadilisha hayo mawazo, maana atapata elimu zaidi.
Mimi kwa jina mimi naitwa Josefu Simoni Mketei, ninafanya biashara hapa maeneo ya Upembe. Mimi niko kwenye duka la vioo. Mimi ninavyoona kwamba biashara ni nzuri kwa sababu biashara inafanya kipato kikue ili maisha yawe mazuri. Ila vikwazo vya biashara ni vipo vingi, ila tunakubaliana navyo kwa changamoto ambazo zinatokea, tunazungumza na maafisa. Kama wakati huo sina salio, basi ninawaelekeza, tunakubaliana. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa kufanya biashara. Mimi nina imani kwamba biashara tutazidi kufanya vizuri na maafisa tutaongea nao vizuri, ila cha msingi wapunguze vile vikwazo ambavyo vipo, kwa sababu unalipa leseni, Unalipa TRA, muda mwingine unakuja unasema tulipe service levy. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinakuja na inakuwa vinatubana sana, kwa sababu unapofanya biashara unahitaji na wewe upate chochote kitu ili kusaidia kujikimu na familia, kwa sababu maisha yanahitaji kupanuka zaidi, ujenge nyumba nzuri, uwe na gari. Ndio sisi ni Watanzania, tunatakiwa tupambane, tutoke, tusiwe maskini, tusiwe tegemezi. Tukiwa tegemezi basi biashara inakuwa hatuwezi kufanya. Tunafanya biashara ili tusiwe tegemezi, tupambane kusaidia na wengine. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ni nzuri, tunamshukuru rais wetu anatupambania, anatuletea nani fursa nyingi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tunamwombea kwa Mungu azidi kuwa na maisha marefu na atusaidie pia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kuepusha hizi changamoto ambazo zipo. Tulipe kodi halali, kwa sababu kutolipa kodi pia sio vizuri. Tutakao lipe kodi ili taifa letu liendelee kuwa imara zaidi, barabara ziwe nzuri, hospitali dawa ziwepo. Yaani ndo maisha nitakao tuishi hivyo. Tuishi, tuheshimiane, mtu asikandamize. Unapopata nafasi ya kuwa sehemu fulani, basi wawasikilize wananchi vizuri, waongee nao vizuri, wasiwakandamize. Na mimi maoni yangu basi.
Kwa majina mimi naitwa Abeli Momwaja, ni mfanya biashara wa mahali hapa Ipembe, niko hapa maeneo ya CCM. Mimi ningependa kushauri serikali ya Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba iangalie namna ya kwenda na wafanyabiashara wa Tanzania, maana wote tunaipenda nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu na tunaipenda kweli kweli, maana hakuna nchi nzuri Afrika Mashariki na Afrika ya Kati kama Tanzania. Mimi naipenda nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli, serikali wasitubane wafanyabiashara sana wadogo wadogo, waangalie namna ya kutuinua wafanyabiashara pasipo kutubana, ili na sisi tuinuke, tuanze kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Maana pasipo kuinuka hatuwezi kuijenga Tanzania. Kwa hiyo ninashauri hivyo kwamba wafanyabiashara waangaliwe, ikiwezekana wainuliwe, ikiwezekana waandaliwe mazingira mazuri, ili kusudi wafanyabiashara wa Tanzania na wadogo wadogo na wakubwa wakubwa basi wainuliwe, ili kusudi tujenge nchi yetu. Tunaipenda Tanzania kwa kweli, na rais wetu, mimi nampenda sana rais wangu Suluhu Hassan, huyu Samia, huyu ni kiboko.
Na tunao pia wa kutoka.
Asante kwa kuweza kutazama Chamber Talkshow. Mimi naitwa Amini Nyaungo. Endelea kutazama Chamber Talkshow YouTube channel, lakini pia kupitia mitandao yake ya kijamii kwa maana Facebook, Twitter pamoja na Instagram, yote ikienda kwa jina la Chamber Talkshow.